Ya kuendelea kuweka miradi mbalimbali kwenye vijiji kadhaa ili kutengeneza mtandao wa maji. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ametoa maelekezo thabiti ya kuwatumikia wananchi, ya kuwahudumia wananchi, ya kuwapelekea maji wananchi kwenye maeneo yao mpaka ngazi ya vijiji. Na maelekezo mengine tumewakabidhi halmashauri wahakikishe wanapima kwenye vijiji, wajue maji yanapatikana wapi, yana uwingi gani kutoka kwenye ardhi, ili tuchimbe mradi mfupi, mradi wa kati na mradi wa kisima kirefu, ili mradi kila kijiji wanajua maji yaende wapi. Fedha imetengwa, imeongezwa hata kwenye bajeti. Mahitaji ni makubwa, lakini tumeyapangilia vizuri. Leo nawakumbusha majukumu yenu watumishi, lakini najua udhaifu wenu. Moja ya udhaifu mkubwa walionao watumishi wetu ni kutowatembelea wananchi na kuwasikiliza kero zao. Na niliwaambia kabisa, twende Maramba, asikosekane hata mmoja. Tukienda huko nikikuta mabango, mapolisi msiwazuie. Nataka mabango yote nije kuyasoma hapa hadharani, na wakuu wa idara mtakuja kujibu wenyewe mmoja baada ya mmoja. Nimepokelewa na mabango 14 na yote yatajibiwa hapa hapa. Rais wetu ametoa majukumu kwa watumishi wote wa serikali, wakiwemo wale tuliowaleta kwenye halmashauri hii ya kuwahudumia na kuwatumikia. Nimeona nilipopokelewa pale Mkinga makao makuu kwa mabango, nimeona hapa kwa mabango. Nataka nirudie tena agizo langu. Nilishawaambia kutoka huko nilikuwa nafanya ziara, na leo nimewakumbusha, na nimemwachia mkuu wa wilaya asimamie na mkurugenzi asimamie watumishi wote pale ofisini. Ni marufuku kumaliza wiki nzima mkiwa humo kwenye jengo humo. Kati ya siku 6, siku 4 zote ni kuzagaa ndani ya halmashauri, kukutana na wananchi, kuwasikiliza wananchi, kuchukua matatizo ya wananchi. Siku 2 mtazitumia hapo kuweka utaratibu mzuri wa kwenda kujibu hoja, lakini pia na kwenda kutatua matatizo ya wananchi. Nalirudia hili, nataka pia wananchi mshiriki katika kutuambia kama watumishi wetu ambao tunawalipa mshahara, tumewapa jukumu na wamekubali kwa watumishi wa umma, kama wanatekeleza hayo ambayo tumeagiza. Endeleeni kuwa na imani na serikali yenu, endeleeni kuwa na imani na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ametoa maelekezo mazuri katika maeneo mengi na tunayatekeleza vizuri, na mimi ni shahidi, napita kila eneo, najua changamoto zipo, lakini nataka niwahakikishie tunaendelea kuziratibu, ili mradi mnatuamini, ili mradi mnamwamini rais wetu na mnafikiria kwamba serikali hii ndio mkombozi wenu. Nataka niendelee kuwathibitishia kwamba serikali hii ndio mkombozi wenu. Nchi ni kubwa, lakini tumefanya jitihada kubwa za kuhakikisha yale maeneo muhimu huwa inawafikia.